Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni makala za siasa, tunaongelelea siasa za humu nchini. Sasa kuna jamaa huyu ama mwanasiasa kutoka Mlima Kenya ambaye anajulikana kama Peter Kenneth. Peter Kenneth amerudi kwenye gemu. Sasa jamani, kama aliingia mitini akakaa kule likizoni, alafu baadaye sasa ndiye akaamua akarudi, lakini inaonekana ni kitu ambacho kimezua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa kutoka Mlima Kenya, kwa maana wanaona Peter Kenneth amerudi na hali ya yeye kurudi ama ujio wake utawapa shida zaidi, kwa maana ni jamaa ambaye mara nyingi huwa wananchi wanampa usikivu. Aliwahi kuwa mbunge kule sehemu za Gatanga, alafu baadaye akawania urais na vilevile akajaribu kuwania kiti cha ugavana gatuzi la Nairobi ambapo alipoteza. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanasema kuwa Peter Kenneth angebaki tu kimya jinsi alivyozama mitini, lakini kuna wengine ambao wanasema kuwa ujio wake ni ujio wa tija, yaani ni mwanasiasa ambaye akiongea watu watasikia na huwa anasema vitu vya maana zaidi. Sasa ni story ambayo imewekwa kwenye mtandao wa Twitter na gazeti la Daily Nation, na kuna wengi ambao wamechamba gazeti la Daily Nation, wanasema kuwa wao ndio wanajaribu kumuuza ama kumsell Peter Kenneth kwa watu kwa ajili watu walishamsahau, na wengine pia wanasema kuwa angebaki tu kule likizoni pale mahala alikoenda. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazichambua na kuzifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi tutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Usisahau kusubscribe kwa hii channel yetu ya Habari 254 na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.